Niaje?
Wewe kwanza wewe ni mkora.
Niaje?
Wewe ni mkora, wacha kuniambia mambo ya niaje. Wewe ulilipa pesa lodging na ukareverse.
Lodging yenye zinalipwa 300 na ziko na kunguni na reverse kufanya nayo nini?
Niko rada yako, wewe ukishakuja hapo usikie vizuri, ukishajirelease sasa unaacha kulipa.
300.
Hata wasichana wenye unakulanga hapo ndani unashuku kama unawalima.
Hata hao wasichana wenyu ni chafu hapa street.
Na sasa hii unafanya nini na mwavuli na kwa mwavuli kwa room bwana? Mwavuli kwa room unafanya nao nini saa hii mchana saa hii hata?
Si nimeokota msichana mwingine hapa kwa street ati ananyesha.
Msichana ananyesha sasa kwa kama ananyesha kwani anakunyesha kwa kichwa kwani yeye ni mvua?
Watu nyesha wapi?
Watu wengine nao na watu wamelaaniwa. Na kwani
Mnirudishie 100 bwana, siwezi lipa 300 na dem anashindwa kunipea kitu nanipea ati ananyesha.
mademu wengine nao unakuliwa na kina. Na mimi siwezi kukurefund, ambia msichana akurefund. Kwani mimi ndo kwani sisi ndo tulikuwa una deal na sisi ama ni msichana?
Unirefund bwana, 100 bwana.
Sisi tulikupea room.
Sasa nilipe 300, 200 ya nyumba, 100 ilikuwa ya msichana.
Sasa msichana akinyesha.
Kunguni kule, msichana akinyesha si unanirudishia pesa?
Kwani msichana akinyesha na ni sisi tunamnyeshesha?
Bwana, watu wa hivyo lodging, hata lodging
Ni sisi tunamnyeshesha? Kwani ni sisi tunanyeshesha huyo msichana?
bwana, hata lodging naenda hapa Thika, lodging za Thika bwana, watu wa nini hivyo.
Bwana hakuna refund hapo hivi bwana.
Nimeenda hadi lodging za Nyamabila na watu hawafanyi hivyo, wanarudishiwa, kuna refund.
Wewe kwanza unaiba hata slippers. Slippers hatupati slippers hapa ndani, unaiba slippers.
Bwana nipe refund bwana.
Na kwanza tulikuwa tumekuripoti kwa sub chief amekutafuta siku mingi sana.
So, shida si yangu. Shida si yangu, singekuwa nasimama shida ingekuwa yangu.
Kila siku unakuja hapa unapotea.
Mtu ndiye ananiambia ananyesha, mbona anakuja kazi akinyesha?
Haukuji hapa wewe ukujangi hapa na nini moja.
Mbona anakuja kazi akinyesha?
Ukujangi hapa kama uko na one agenda.
Ah bwana.
Unakujanga hapa unakula wasichana na pia unatuibia hapa.
Mi unirudishie 100.
Na pia una
Mi unirudishie, siwezi piga umalaya na 300 yote na sijaguza.
hakuna mia inakurudishia bwana. Utafanya nifutwe kazi bwana.
Hii kazi yenu mtafunga, hii lodging mtafunga, hii lodging mtafunga.
Kwani hiyo msichana ni sisi tulikusikizana na yeye?
Hii lodging mtafunga, mnibadilishie msichana ama nguo.
Hatufungi lodging, hatuwezi tukafunga lodging kwa sababu ya mtu mmoja mwenye amevaa amejua kuna
Walai, hiyo mtu mmoja ndio customer yetu, sio mtu mmoja ndio umekata na 300 yake.
hiyo dress yako hauna pesa hapo unajifanya hapa na sijui wasichana wanaonanga nini kwako.
Mnafaa mkule 200. Hata rooms ni so. Room zenyu hata ni 50 ziko na kunguni, hata muozi towel zinanuka jasho ya watu wa Mogoka.
Hizo jasho za watu wa Mogoka ndio unapenda. Wewe unakulana hapa mara ngapi kwa wiki?
Ah bwana.
Umependa hizo wewe kwanza wewe unakonga. Wacha nikwambie.
Napenda aje ama ni situation.
Wewe ndo in fact tumekurank in fact tumekurank hapa kama favorite, kama wewe ndo top customer hapa.
Hadi mmeweka curtain kwa dirisha na curtain zinanuka roster. Wallahi next time usiwahi andika, next time usiwahi andika jina yangu kwa kitabu ya lodging.
Jina yako ndio imejaa kwa hii karatasi. Mimi mambo yako mambo ya kuandika hapo na unatuibia hapa.
Nipe so bwana, mimi siendi bila.
Sasa ingekuwa siandikangi jina yako na vile unatuibia kila siku ningejua je ni wewe unatuibianga.
Mi unipe so, unipe so, sitaki shida na wewe.
Hakuna sio nakupea. Hebu enda waambie msichana ananyesha huyo.
Nimekuomba tu so. Hata room sijalalia, nimeenda nikasimama hivi alafu ananiambia ati ananyesha, sijakaa hata kwa kitanda unakata 200 sure.
Enda uambie msichana mwenye ananyesha akupe 100. Sisi hatuna 100 ya kukupea kwa sababu
Yaani mnachaji room hata kama mtu hajalalia. Hata mimi sijakaa hata kwa kitanda, nimeingia tu kuingia kwa mlango ya lodging sasa mnachaji 200.
sisi ndo tulikwambia uende utafute msichana mwenye ananyesha.
Ah bwana, watu hawaishi hivyo. Mnipe nini bwana? Kupata pesa ni ngumu bwana, uchumi ni mbaya bwana.
Wewe kuja kesho tutakupea nini, tutakuongezea.
Watu hawafanyangi nani, nitaona.
Kuja kesho utalipa 150.
Nitaona kama mtakula mnone nayo, nitaona.
Wewe unajua utakuja kesho.
Nitaona penye mtafika nayo.
Ukikuja kesho utalipa 150. Usiende.
Nitakuja penye mtafika, hata sirudi.
Hatuwezi refund.
Kunguni zenyu zimenikula za kutosha.
Unajua mwenye hapa ni Mkikuyu, hatuwezi tukarefund pesa. Ukikuja next week utatumia 150 yako.
Lodging zenyu mmefunga malaya hapo kwa gate, kunguni zenyu pia ni malaya, zinakula kila mtu.
Lakini hata ni next week gani? Wewe
Hazijui hata damu ni ya nini.
sasa wewe mwenyewe pia unasema kwani wewe uko hapo unafanya nini? Sio malaya nimekuleta hapa.
Na wewe unafanya nini kwa lodging? Wewe baba mkubwa na ndevu, unafanya nini kwa lodging, kwa counter ya lodging?
Mi niko kazi.
Wenzako wako mjengo, wewe unaandika kitabu, unaandika wanaume wanaenda kukulana.
Mi niko kazi. Heri mi niko kazi. Wewe umetoka kukulana.
Uko kazi kukuregister wenye wanaenda kukulana.
Wewe umetoka kazi ni kukulana tu hapa hata kila siku. Wewe by the way unafanya kazi ya kukulana tu. Kwa sababu hii kitabu tu ni wewe tu ni wewe tu, hii kitabu yote ni wewe. Yaani
Wewe by the way nikuulize, unaambianga watoto wako unaenda kazi gani?
na mimi wacha kunisumbua bwana. Kazi ni kazi.
Enda huko mjinga.
Wewe unadhani kazi sahihi iko? Wewe sasa hivi unakulana unashikwa na stress hapo juu umepatana msichana ananyesha hapo unakuja kuniambia nilikurefund 100.
Wewe nimekuandika kazi na umeanza kuwa na kiburi sana.
Ah, wewe kwenda huko.
Pesa yangu hiyo kidogo ndio inakulisha.
Pesa yako kidogo wewe kuja jioni, wewe najua utaleta mwingine jioni. Kuja nitakuachia free. Hakuna sio na kurefund hapa hivi.